Mambo gani ya muhimu ambayo unaweza ukafanya ili uweze kumnyofoa Diamond Platnumz katika ufalme wake? Bana, karibu tena, na hii hapa nimekuja kukuletea kwamba huyu wanamuita Sallam SK ni mmoja kati ya mameneja kwa Diamond Platnumz. Huyu ni meneja ambaye ni mkorofi zaidi pale WCB. Huwezi kufanya jambo lolote bila kumcheki mwamba huyu, ni meneja masoko. Sasa kuna miamba kina Ommy Dimpoz, Baba Levo. Hao ni wapiga kelele, lakini Ommy Dimpoz ni mtu mikakati zaidi katika upande wa Diamond Platnumz. Ukimwona Ommy Dimpoz yupo na Diamond Platnumz, basi ujue kwamba kuna jambo kwenye swala la production, yani kwenye swala zima la kimuziki. Nini kinachotengenezwa, nini kinachowekwa mezani, na ngoma gani ipigwe na ngoma gani imixiwe. Huyo anamuita Iolizer, mmoja kati ya maproducer bora sana pale WCB. Ni maproducer ambao wameweza basi kuikamata Bongo Flava kwa muda mrefu zaidi. Ni wapole, ni wastaarabu, lakini pia wana mikakati mikali sana, especially katika kipindi ambacho wameanza kugonga ngoma, kipindi ambacho hata kina Harmonize wapo. Sasa alipompa mkono S2Kizzy, huyu ni mwamba ambaye basi kwa hivi sasa amelikamata soko la nchi nzima. Yani ngoma 10 katika top 10 unaweza kukuta 8 za kwake, 2 ndo za maproducer wengine. Sasa hiyo ni kama anazidi basi kufanya vizuri zaidi, lakini uweze kumchomoa S2Kizzy kwake, uweze kumchomoa Eliza kwake, uweze kumchomoa Ommy Dimpoz upande wake, uweze pia kumchomoa mwamba anamuita Sallam SK kwa upande wake. Na pia huyu Ommy Dimpoz ni moja kati ya mtu ambaye ana programu yake kwa hivi sasa, yani ana kampuni inaitwa The Plugin. Ni programu ambayo inajihusisha na swala zima basi la kuhakikisha kwamba ni video pamoja na production zote za pale Yanga basi zinakuwa katika mkakati ambao upo sawa, kuhakikisha kwamba picha, videos pamoja na creativity nyingine especially za matangazo. Huyu wanamuita Jamal April. Jamal April mwenyewe mnamjua kwenye The Storybook, ila ni mwamba ambaye anahusika sana sana na kumanage vipindi na vya redio na TV pale Wasafi. Jamal, wale ambao mlikuwa mfahamu, ni mwamba ambaye katika kipindi cha nyuma alishafanyaga mpaka mziki pamoja na yeye, yani alishaimbaga. Sasa huyu anamuita mkubwa. Mkubwa nani? Mkubwa Fella. Ni mmoja kati ya mtu ambaye ameshasimamia Moto Band, kishamsimamia Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ana mameneja wawili mpaka kwa sasa ambao nimeshaenda kuwatajia, Mkubwa Fella pamoja na Sallam SK. Mwamba wa mwisho ambaye mpaka kwa hivi sasa yupo katika chama na yeye ni kiongozi katika lebo ile ya WCB. Pamoja na hayo yote wanamuita Babu Tale. Huyu kiumbe ukiweza kumchomoa pale kwa Diamond Platnumz, ni watu ambao ni loyal sana, ni watu ambao wamepigana sana na Diamond Platnumz katika vita nyingi sana. Ukiweza kumchomoa mwamba huyu katika kile kiti, basi unaweza ukachukua nafasi ya Diamond Platnumz pale katika ufalme wake. Tofauti na hivyo, watu hawa ambao nimekutajia huwezi ukafanikiwa yaani huwezi kumpindua Diamond Platnumz bila kuwachomoa watu hawa. Sababu Diamond Platnumz hii ndio misingi yake mikubwa pale WCB, ndio misingi yake ambayo kwa hivi sasa anaitegemea, ndio misingi yake ambayo kwa hivi sasa akipuputika tu kidogo, hao ndio wanajua njia zipi za kupita. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ndio rejea katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.